Mchezo umetamatika KMC Complex kati ya Young Africans dhidi ya Mbeya City, na Mbeya City amekutana na kipigo kizito 6-0 hapa kwenye dakika 90 zimetamatika. Nassoro, uko vizuri?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kujalia baraka tele kufika mida hii.
Uliniambia kwamba wataenda kujibu maswali ambayo hawakuyajibu katika raundi ya kwanza ya duru la kwanza la NBC Premier League.
Labda mimi nikuambie kitu kimoja, sio Mbeya City peke yake. Yaani huu msiba una watu wengi. Kwa sababu sisi tunataka kuuliza maswali wale wote waliopata suluhu, walipataje majibu watugee. Si ushaelewa? Niliongea na nyinyi juzi au jana nilikuambieni. Yaani mechi ya KMC kati yetu sisi na Mbeya City watatafuta ardhi chini waingie. Si ushaelewa? Watu wanielewi mimi ninachozungumza. Ila kuanzia sasa hivi sasa wanaanza kunielewa. Sisi tumeenda kumuuliza maswali ya Mbeya, Mbeya alipataje sare, kashindwa kutugea majibu. Sawa, kaenda kupewa onyo. Hili ni onyo. Si ushaelewa? Hili ni onyo. Hili onyo tumewapa kwa sababu jana kuna maneno waliongea kwa wao wametumwa. Si ushaelewa? Kama wao wametumwa, sisi tumeenda kuwapa salamu wao waliowatuma. Si ushaelewa? Kwa nyinyi mmemtuma huyu, salamu zake hizi hapa. Sisi tunauliza sisi na wao lini?
Na nyinyi mna uhakika wametumwa?
Sisi tuna uhakika Mbeya City walitumwa kwa msemo wao wa jana. Jana katika meeting walisema wao wamefanyaje? Wametumwa. Maana wamekuja kinini? Kimaagizo. Sasa maagizo waliotumwa ndio haya majibu tulio hapa. Sasa hao waliowatuma tunawauliza sisi, sisi na wao lini? Na wao wana maswali ya kuja kutujibu.
Wao pia wana maswali ya kujibu.
Nakwambia na wao hawa waliowatuma na wao wana majibu ya kuja kutujibu. Sisi wale wote waliotoa suluhu tunaenda kuwauliza walipataje suluhu. Hii sio masiala. Mimi nilikuambia hii si gari yetu ishakata breki. Yaani gari ikikata breki, wewe unajua breki ukikanyaga hamna gari inakuja. Kwa hiyo alokuwa mbele atajua yeye. Sisi hizi tunazoa tuachi mtu. Iwe mvua, iwe jua, waliotoa sare wataenda kutuambia sare walipataje.
Nassoro, tunaona magoli ni mengi, alafu kuna mgawanyo wa magoli pia kwa upande wa Young Africans. Tunamwona Prince Dube kaingia mara mbili kambani, lakini Pacome Zouzoua naye kaingia mara mbili kambani, Maxi Mpia Nzengeli kaingia kambani, Mohamed Hussein katika eneo la backline kaenda kafunga. Nini ambacho unakiona Young Africans kwenye safu ya ushambuliaji na magoli pia?
Pedro Pacome kaenda kuwajibu wale wachambuzi mchwala wanaomfananisha. Sio kila siku mimi nakuambia Pacome Zouzoua ndani ya ligi ya Tanzania huwezi kumfananisha na mchezaji yoyote. Sio mtu kaja na mechi tatu au nne unaenda kumfananisha na Pedro Pacome. Pacome ndani ya ardhi ya Tanzania ni mmoja tu. Leo umeenda kuona Pacome kitu gani kaenda kuonyesha. Si ushaelewa? Sasa kawaambie huyo mchezaji wanaomfananisha na Pacome. Pacome anampa maswali aje kuyajibu. Na uzuri wake haya maswali anayopewa, mechi inayofuata sisi tunaenda kukutana nao wao. Mechi iliyopita Pedro Pacome Zouzoua hakuwepo, alikuwa anaumwa. Ila mechi hii Pedro Pacome Zouzoua kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu labda apate malaria. Na Pacome Zouzoua hajawahi kuvaa jezi za Yanga, amekutana na Simba, Simba imepata ushindi au sare. Kawape salamu hizo. Kawaambie Pacome Pedro Zouzoua hajawahi kuvaa jezi ya Yanga, yupo ndani ya pitch, Simba akapata sare au kashinda. Sisi tumeenda kuweka historia mpya ndani ya ligi kuu. Hii ligi tokea ianzishwe haijawahi timu yoyote kipindi cha kwanza kushinda goli 5.
Rekodi nyingine.
Hii rekodi nyingine tumeenda kuiweka shehe wangu. Ligi hii tokea ianze hakuna timu yoyote kipindi cha kwanza imeenda kupata goli 5. Kama ipo mwambie mtu aje, mimi nitatembea uchi.
Kama ipo aje.
Kama hii rekodi tulioiweka leo, kuna timu ndani ya ardhi imewahi kufanya kipindi cha kwanza mtu kachukua chuma 5, haje mimi natembea uchi. Hizi ambazo rekodi Yanga wanaziziweka itakuwa ngumu mimi na wewe kuwepo kuona tena rekodi hizi, pengine mimi na wewe tutakuwa hatupo hizi rekodi. Yanga leo kaenda kutimiza mechi ya 40, hajapoteza mechi. Ila wachambuzi wakikaa kwenye media haya hawayaongei rekodi za Yanga. Yanga hii leo mechi ya 40 hajapoteza mechi, hajafungwa ndani ya ligi kuu. Si ushawa? Ila wachambuzi wenu wakikaa hizi rekodi hawazizungumzi. Kwa hii leo Yanga katimiza mechi 40 hajafungwa. Ila wao wanachokaa wanakuambia Yanga kashuka kiwango. Yanga kashuka kiwango. Hivyo timu inayoshuka kiwango anaweza kuongoza ligi? Leo jumla leo tuna goli 42.
44.
Goli 44. Timu gani imefikisha goli 44? Yanga peke yake ndo karuhusu goli 3 ndani ya ligi hii. Sasa huyu anaupata ujasiri, Yanga imeshuka kiwango, imeshuka wapi? Au anaifananisha Yanga yenyewe kwa yenyewe? Sasa kawaambie leo akachambue tena. Goli bora leo Pacome Zouzoua ni mmoja tu ndani ya ardhi ya Tanzania. Yaani Pacome mmoja sawa na Aula 10,000.
Pacome mmoja?
Pacome mmoja sawa sawa na euro sijui euro 10,000. Ndio unaenda kumpata Pacome huyu mmoja. Huyu tokea hapo kuja bila kukwambieni. Mnamfananisha Euro na Pacome. Pacome kipindi anakuwa MVP wa Ivory Coast, Aura yupo yupo? Si yupo? Haya leo tokea Pacome umwe. Sawa. Aura Maga anacheza sawa. Pacome tokea hapo pona amerudi mpaka sasa hivi ana goli ngapi? Hii chuma ya 4, Aura ana goli ngapi? Msiende kumfananisha Pacome na hao wachezaji wa kawaida. Ligi ya Tanzania imepata bahati kubwa sana kumpata mchezaji kama Pacome. Kule Cristiano Ronaldo anacheza wapi?
Anacheza Al Nassr.
Al Nassr kule nchi, kuna nchi gani ile?
Saudi Arabia.
Saudi Arabia. Saudi Arabia alivyoenda Cristiano Ronaldo, walijua Cristiano Ronaldo kaenda kuiboost ile ligi. Chama cha soka kilikuwa kinamlipa Cristiano Ronaldo. Na sisi tokea Pacome alivyokuja hapa kaja kuiboost ligi yetu, na shangaa mpaka leo shirikisho kwa nini wanakosa kumlipa Pacome?
Nataka Pacome alipo na shirikisho la Soro.
Yeah. Cristiano Ronaldo anapofika Saudi Arabia, kuna percent shirikisho la Saudi Arabia wanatoa kumpa Cristiano Ronaldo kwa sababu alienda kuiboost ile ligi. Na shangaa ligi ya Tanzania, Pacome tokea amekuja ndo ligi anaiboost. Pacome ndo anasababisha watu Kenya, Uganda, wapi waangalie ligi yetu. Kwa nini shirikisho hawamlipi?
Wewe umemwona Pacome, wengine waone.
Huu ni kunyanyasa mpira. Nani unaenda kumfananisha na Pacome kwenye ligi?
Wapo upande wa pili.
Nitajie nani?
Chama Kratos alitajwa kama Chama Kratos.
Nani? Nani? Nani?
Naye pia alitajwa kama mchezaji ambaye anaipamba ligi.
Kaipamba na nini? Chama ndo anaongoza timu hizi kufeli. Chama anacheza vizuri Simba tu. Wewe unaenda kumtaja veterani, sisi tunataja wachezaji mpira. Sisi tunakwenda kumzungumzia Pacome Zouzoua. Sawa? Yaani mboga yako yani sawa sawa bila kitunguu haina ladha. Ndio Pacome kwenye ligi ya Tanzania, kama Pacome hayupo upati ladha ya mpira. Sisi tunawapa onyo. Yanga ilikuwa inacheza bila Fuadi, inashinda goli 3. Yanga ilikuwa inacheza bila Fuadi inashinda goli. Leo Prince Dube karudi, Yanga akashinda goli ngapi? Goli 6. Prince Dube karudi mara ngapi?
Kaingia kambani mara mbili.
Mara mbili. Prince Dube mmoja. Prince Dube mmoja sawa sawa na Selemani Mwalimu 500.
Lakini hayo yatajibiwa kwenye dabi Nasoro.
Nakwambia tena Prince Dube mmoja sawa sawa na Selemani Mwalimu 500.
Sio kwamba tunakosea mpira heshima.
Kukosea mpira. Hivyo angalia Selemani Mwalimu kacheza muda gani? Ana goli ngapi? Prince Dube kakaa kakosa mechi karibuni 6 au 7. Ana goli ngapi Dube? Maka ana 8. Mwalimu ana ngapi? Sana 6. Kwa hiyo maana mtu kakaa kapumzika yeye anacheza, mtu karudi na bado anampita. So unaenda kumfananisha na mtu kama huyo? Sisi tunawatajia wachezaji wetu kwa namba. Sio mnawasifia wachezaji hawana namba za mpira. Kama kuna mchezaji wa Simba anamzidi mchezaji wa Yanga namba, aje niite ubaoni mimi na wewe muite ubaoni tusome namba. Sisi tunataka ubingwa wetu tukabidhiwe mapema.
Nasoro, kuelekea kwenye dabi Young Africans michezo yake huwa anapata ushindi mnono, na mpaka upande wa pili huwa mnapenda kuwaambia kwamba leteni timu, nao pia mnawaambia kwamba wanaogopa kuleta timu, na hii imekuwa hivyo hivyo kuelekea kwenye dabi tarehe 3 Mei. Young Africans anaanza kuonyesha makubwa kwenye michezo yake ya hivi karibuni.
Na asilimia 99.9 mechi tunaenda kushinda. Tulizompiga Simba baki tubaki mara 6. Mechi nyingi tulizomfunga tumemfunga yeye akiwa mwenyeji. Na hii mechi tunaenda kucheza si mwenyeji. Simba kufa lazima. Hii rekodi iweke. Angalau wanaficha, sisi tunajua mechi itakuwa Arusha.
Hujui mechi inachezwa wapi Nasoro, na ushasema Arusha.
Angalau wanaficha. Hawajasema ili sisi tushajua na tayari tunaanza kujiandaa, tunajua dabi itafanyika Arusha. Sisi tuna jasusi ndani mwao. Wao wataulizaje mimi nimepata saa ngapi? Ila mimi nakwambia dabi itachezwa Arusha.
Dabi itapelekwa Arusha.
Ya.
Na Kama ni Arusha basi itakuwa ni majira ya saa 10.
Saa 10. Na saa 10 miaka hii ya karibuni Simba hajawahi kumfunga Yanga.
Lakini Arusha kama una historia nzuri hivi na kumfunga Young Africans.
Mwaka gani kamfunga Yanga Arusha?
Kwenye kombe la CRDB kama kumbukumbu zangu zinaniambia ilikuwa ni Tanga, samahani, ilikuwa ni Tanga, ilikuwa na Tanga na Kigoma.
CRDB. Shehe wangu nimekuambia tumempiga Simba baki tubaki mara 6. Kapata sare mara moja. Hizi baki tubaki mara 6 kaangalia rekodi, Simba hana rekodi, yupo yeye mwenyeji kamfunga Yanga. Katika hizi mara 6 zote Simba mechi nyingi alikuwa yeye mwenyeji. Na hii mechi tunaenda kucheza naye Simba mwenyeji. Mechi zote sisi Simba tunamfunga hizi 6 mfululizo. Mechi nyingi sisi tumeshinda mwenyeji yeye Simba. Kwa hiyo hii mechi sisi tuna asilimia 99 Simba tunaenda kumuua. Sisi tunaenda kumuuliza maswali kama leo tumeenda kumuuliza Mbeya City. Yeye alishindaje? Yeye alipata sare vipi? Kuna milio walikuwa wanalia. Hii milio ndio tunataka kwenda kuwasikia wanaliaje. Si ushaelewa? Mbeya City alisema akatumwa. Si ushaelewa? Kwa hiyo yeye alitafuta ardhi ya KMC pasuke aingie. Si ushaelewa? Bado shangazi yake.
Shukrani Nassoro.
Asante.